Hatua nyingine tutasema kuna madiwani wameenda kwenye kamati za shule, kamati za wazazi za shule, wanaenda kuondoa watu eti wengine ni Chadema, kwa hiyo wanawaondoa. Tuseme tu zile kamati ziko kwa mujibu wa sera ya elimu na ziko kiutaratibu kuhakikisha zinakuza taaluma kwenye shule zetu. Huyo diwani ambaye anahisi ana kifafa cha siasa anaenda kusumbua watu kwa sababu ya itikadi, tunamwambia aache mara moja. Hatujawahi kuweka itikadi kwenye swala letu la elimu. Tunajua wamepita bila kupingwa, hamna mashaka kwenye hilo. Wameanza kuingia hofu baada ya muda kuisha. Lakini leo hii watu wasiojua, mwezi wa 6 wenye viti wote wamerudisha mihuri. Mpaka sasa hivi hakuna mwenyekiti anayeendelea na shughuli za kimuhuri, zimebaki kwa mtendaji kwa mujibu wa kalenda. Sasa hivi kila mtu ana tumbo joto kwamba anaenda kwenye uchaguzi unaokuja. CCM wamezoea vya kuchinja, sijui kama wataweza vya kunyonga. Mwaka huu tunaenda kwenye mziki nao. Lakini vile vile naomba niseme kuhusu jambo moja. Ndugu zangu, kuna gari la taka lilitengewa fedha hapa Mbalizi. Zile fedha zimeondolewa wakali allocation kuzipeleka Inyara. Zile fedha zimeenda kujenga kituo cha afya kule, hata zilikoenda hazijafanya kazi ambayo ilikusudiwa. Leo Mbalizi tunatolewa takataka Mbalizi, watu wanakaa nazo ndani. Yaani leo unasubiri king'ola kipige utoe takataka. Haya, huko Ilota au huko Hanyiziabana gari linapita, maana utabaki na kipeto cha takataka ndani. Na ndiyo sababu watu wanaacha takataka kwenye chocho, watu wanaacha takataka lelini. Mbalizi imebaki kuwa chafu kwa sababu ya mifumo mibovu ya watu waliokula bila kunao wakapita bila kupingwa. Leo hii ukienda stendi ya Mbalizi hakuna taa hata moja. Kuna walinzi wako pale wanalinda kwa tochi. Stendi ya Mbalizi haina hadhi ya kuwa stendi. Leo kwa watu wanaopita pale huwezi ukajua hapa ni stendi, maana hakuna hata bango kwamba hii ni basi stendi. Leo hii choo cha stendi kinafungwa saa 2 usiku. Watu wanaolala pale wanaenda kujisaidia Tugimbe, na Tugimbe amechukua kofuli kubwa amefunga vyoo vyake, watu wanajisaidia kwenye mitaro mule stendi. Ni uchafu. Wenzetu walichukua madaraka, ni sawasawa unanyang'anya mke wa mwenzio juu alikuwa na mtunzaje. Tunafikiri turudi kuwasaidia tena. Peoples. Leo hii angalia tarafani. Tarafani tunafunga lile soko saa 12. Dunia ya leo watu wanafanya biashara masaa 24, ndio dunia iliyoendelea. Leo ukienda Mbalizi wamefunga kamba stendi usiku ingia tarafani kununua mboga. Wakina mama wanatoka ndani wanapanga mboga nje, kitu ambacho ni hatari. Gari linaweza likapita likawaumiza mama zetu. Wanauza mboga kwa tochi za simu. Tumeshindwa kufunga taa za barabarani. Yaani leo kazi bure anafunga sheli taa. Leo hii watu wa sheli wanafunga taa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kufunga taa Mbalizi. Bahati nzuri nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa katibu wa vijana mkoa. Diwani wa kata ya Kiwira ni kijana ambaye alikuwa chini ya ofisi yangu akiwepo na katibu wangu wa mkoa. Diwani wa kule sasa hivi ndiyo anayeongoza kwa mkoa kwa kufanya kazi nzuri. Ameanza kufunga CCTV kamera kwenye shule za misingi kuhakikisha wanalinda watoto wetu. Leo hii dunia imebadilika, watoto wetu wanageuka mashoga kwa sababu ya tabia zisizokuwa za msingi. Lazima watoto walindwe kutoka shuleni mpaka majumbani. Ameanza kufanya hivyo, wengi mmeona mitandaoni. Leo madiwani wa kwetu hapa tunapishana nao baa, uongo? Lazima tubadilike na wenzetu wanaojua. Sisi hatuna ugomvi na Chama cha Mapinduzi, lakini tunasema hivi, tunasema kipofu yuko Lindo, ndio maana hawaoni yote yanayofanyika Kwenye mji wetu au Mbeya vijijini kwa ujumla. Ndugu zangu, leo hii nimalize tu moja. Halo. Nimalize moja. Ndugu zangu, ukienda pale stendi leo hii kila shughuli ya CCM wanajibana stendi. Mimi nafikiri wangeenda uwanja wa mahubiri pale. Kila siku stendi mnaishia magari nje yanatoka, tunapoteza mapato kwa sababu ya sherehe zisizokuwa za msingi wowote. Mwenge wako pale, tafikiri wanaizindua stendi kila siku. Si muende Tunduma Road, kilomita 1, nusu kilomita imewashinda kujenga kutatua tatizo la Tunduma Road la soko la pale. Wanakuja mbele wanasema, ndugu zangu, tupeni tena. Lazima tubadilike. Nafikiri kwa nafasi hii naomba nishukuru.